Kumbe wewe mwenyewe ndio ziapunga, unadharaulika sana kwa sababu umeshindwaje kuanza kumcontrol huyo mume wako hata akapata heshima. Wewe tu unaweza ukamfanya akawa na heshima. Wewe tu unaweza ukamfanya akawa na heshima. Kama mwanamke ni chombo dhaifu, mwanaume anaweza kukifanya kiwe na heshima. Na mfano wake mmeniona tu mimi. Kama mwanaume pia ni dhaifu, anaweza kashikwa mkono na mwanamke ili kikafanyika ni chombo cha heshima. Ila migogoro yenu mnaweza mkaileta tu kwangu, kwetu na kwa watu ambao baba amewateua. Akamteua mtumishi Robert na mke wake. Kwa hawa waweza kupeleka ili muweze kusuluhisha jambo ambalo halitakuwa na mwafaka mzuri. Ndio.
21.
Ehe.
Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu.
Ehe. Ehe.
Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani.
Ndio. Ehe. Ehe.
Mume wake hujulikana malangoni.
Umesikia, mume wake hadharauliki, hujulikana kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke kumbe ana power ya kuweza kumjulisha mume wake ana nguvu. Ehe. Isome hiyo tena.
Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Ehe. Ehe.
Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi.
Ehe. Ehe.
Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao.
Ehe. Umemsikia mwanamke huyo? Anaucheka wakati ujao. Sio mimi mwanamke, mwanaume akifa sijui nitaishije, yani mimi sijui nitafanyaje. Anaucheka wakati ujao kwa sababu ya mapambano yake kadha wa kadha. Anasema hata asipokuwepo sio shida. Sio asipokuwepo hasira kwa sababu ya migogoro yenu. Asipokuwepo kwa sababu ya vile unavyopambana wewe kufanya vya kufanya, unasema hata asipokuwepo hiyo haina shida. Ehe.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake. Mwanamke mwema huangalia sana. Ndio.
26.
Ehe.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima.
Hapo sasa. Hapo sasa. Huyu ni mwanamke mwema. Niliongea hata kwenye clip nikasema mwanamke mwema sio huyu alimada anapambana kufanya kazi. Wapambanaji wako wengi tu, wanawake wanafanya kazi na wana uwezo. Sasa kinachokosekana ni hiki mstari wa 26 ambacho kinakuja kumthibitisha mwanamke mwema ni wa staili gani. Kuanzia 25. Nguvu na hadhi ndio mavazi yake, anaucheka wakati ujao. 26.
Hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake.
Ehe. Hufumbua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema i katika kinywa chake. Sheria ya kufikiri kutenda wema i katika kinywa chake. Huyu mtu hafikiri kuropoka ropoka, hafikiri kuongea ongea hovyo. Anafikiri tu kwamba huyu mtu gani, ni namna gani nitamuinua ama ni namna gani nitaweza kutengeneza njia za watu wa nyumbani mwangu. Hawa watu wa nyumbani mwangu namna gani nitakavyowalea. Wakishafika namna gani nitakavyowajenga, nitakavyowafanya wafanye hivi, hivi na hivi. Yaani sheria imekaa hapo, hafikiri ya kwake tu. Anafikiri tu namna gani atamfanya mtu mwingine kuwa mwema. Soma hapo baba.
27.
Ndio.
Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Ehe. Ehe.
Wanawe huondoka na kumwita heri,
Wanawe humuondoka na kumuita heri.
mumewe naye humsifu
Mumewe naye humsifu.
na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Ehe. Ehe. Umeiona hiyo? Anayesifu anasifu kichwa. Yaani kichwa kinaamua kisimame. Kiseme wewe kabisa. Kuna wanawake wengi wanafanya vya kufanya, lakini wewe umepita wote. Kwa vile unavyofanya umepita wote. Kwa vile unavyokabili kujibu umepita wote. Kwa vile unavyoendelea kupambana huku umepita wote. Kwa vile unavyoitengeneza familia ya ndani mwako umepita wote. Kwa vile unavyowavika mavazi watu wa nyumbani mwangu umepita wote. Kwa vile unavyoweza kuwasaidia watu na umepita wote. Mume wake anasarenda, anabaki tu amenyosha mikono, eh Bwana asante kwa kunipa mke mwema. Husifu. Kiona mpaka kichwa kinanyosha mikono kwamba hapa sasa, hapa ndo mwisho wa reli. Yaani huyu sasa ameshanichanganya kichwa, kafika mwisho, nimemtafakari, nimeshindwa kufika mwisho. Mtu wa Mungu, tunatafuta nini sisi sasa? Tunatafuta nini sasa?